Juha kwenye Kiswahili ni jina ambalo huambatana na aina ya mtu ambaye ni mjinga, mtu asiye mwerevu, lakini kwa bahati mbaya au nzuri hajui kwamba ana mapungufu hayo. Kwa Juha, machoni kwake yeye ni mtu makini, mwenye hekima na busara na anayepaswa kusikilizwa na kila mtu pindi pale anapofanya maamuzi. Tafsiri hii ya jina la Juha imechangiwa sana na mchezo wa kuigiza uliotungwa na nguli wa taaluma ya lugha ya Kiswahili Farouk M. Topan uitwao Mfalme Juha. Kitabu hichi kimejaa vichekesho, mafunzo na burudani nyingi kwa msomaji atakayebahatika kukitia machoni. Lakini katika pita pita zangu nimebaini kuwa Juha na hadithi zake haziishii wala kuanzia na kitabu cha Mfalme Juha pekee. Hadithi nyingi za Juha zimekuwepo na kusimuliwa mahali mahali kwa namna na njia tofauti. Jambo hili limenivutia kuchunguza, walau kwa uwezo wangu mdogo, asili na mwanzo wa hadithi hizi zinazohusiana na mtu huyu aitwaye Juha. Ni wapi asili yake? Na katika kutafuta chanzo cha hadithi hizi, lipi ni lengo kubwa la uwepo wa simulizi hizi? Na ni mafunzo gani tunaweza kuchukua kutoka kwenye historia ya hadithi hizi na kwenye kitabu adhimu cha Mfalme Juha? Juha kiasili ni mhusika wa hadithi za jadi zinazokadiriwa kuanza walau karne ya 8 kutoka kwa Waajemi. Lakini kwa kuwa hadithi hizi zilisambaa sana Mashariki ya Kati kwa mapokeo ya simulizi za mdomo na hamna maandiko halisi ya mwanzo, basi Waarabu na Waturuki wamekuwa wakijihusisha pia na mwanzo wa hadithi hizi za Juha. Katika simulizi hizi, Juha amekuwa akionyesha kama mjinga mwenye busara, akifurahisha na kuchekesha wenyeji wanapokuwa wanasimuliana hadithi hizi ambazo zipo nyingi kwa mamia yake. Hadithi hizi zimekuwa zikichukua muktadha wa mazingira ya msimuliaji. Kama mazingira yalikuwa ya Mashariki ya Kati, basi Juha alivaa husika wa mazingira hayo, na kama mazingira yalikuwa yakibadilika, basi kulikuwa na uwezekano wa hadithi hizi kuvaa mazingira mengine. Mfano wa hadithi hizi ulikuwa kama hii. Jirani alifika kwa Juha na kumwambia, tafadhali niazime punda wako, nimepatwa na safari ya ghafla. Juha ambaye hakutaka kuazimisha punda wake alijibu, ningependa sana kukuazimisha punda wangu, lakini bahati mbaya nimemuuza siku ya jana, alikuwa anaumwa. Lakini kipindi Juha akizungumza hivi, punda wake alikuwa ni mzima na hajauzwa. Alianza kutoa mguno ambao ulisikika na jirani. Jirani akamwambia, lakini punda wako ni mzima, nimemsikia. Juha akajibu kwa hasira, kwa hiyo namwamini punda kuliko mimi? Katika muktadha wa hadithi za Juha zimekuwa na lengo kubwa la kuburudisha jamii na kuwatoa watu katika ugumu wa uhalisia wao, lakini pia kufundisha na kusambaza maadili ya jamii husika. Hivyo kwa njia moja au nyingine, mjinga mwerevu huyu amejikuta kuwa shujaa wa watu maeneo mengi ya Waajemi, Waarabu na Wahindi, na muda mwingine hadithi zake kufika hadi Ugiriki, Italia na Rumi, akivaa majina na husika wa sehemu husika. Ni katika mazingira haya haya nafikiri Farouk M. Topan ndio alikutana na hadithi hizi za Juha na kuamua kutunga mchezo wa kuigiza na kuupa jina la Mfalme Juha. Mchezo ulikuwa na lengo la kuchekesha, lakini zaidi kufundisha umuhimu wa kuwa na kiongozi mwenye hekima, kwamba pamoja na mambo mengine katika tawala za nchi, busara na hekima vina nafasi kubwa. Hapa ndipo Juha akawa mfalme katika nchi ya kichaa, akiwa ni mtu anayejali sana namna anavyoonekana na watu, huku akiwa mpenda makuu na mvivu kufikiri. Katika mchezo huu, Mfalme Juha anaonyeshwa kama mtu anayependa kuonekana anajua kila kitu na kuwa mtu mwenye ulazima wa kupata kila kitu anachokitaka. Lakini katika ujuvi wake huu anaishia kufanya maamuzi mabovu ambayo anaishia kuumiza wananchi wake. Tatizo linalosababishwa na kuwa hakujali sana kama wananchi wake wanaumia au la, kwani kwake yeye hakuwa mtumishi wa wananchi wake, bali wananchi ndio walipaswa kumtumikia yeye. Yeye alikuwa ni sheria. Kila neno na maamuzi aliyotenda alipaswa kuwa sheria, na ilibidi kutekelezwa kama alivyoyatamka, la sivyo shari ingemwangukia yeyote atakayepinga. Hakupenda kupokea ushauri wowote wala kukaimisha baadhi majukumu yake kwa viongozi wake. Hapa Topan anamchora mtu ambaye katika madaraka yake anakosa akili ya kufahamu mambo yafuatayo: umuhimu wa kuwa na maarifa madhubuti yanayopaswa mtu kuwa nayo ili kuweza kuendesha nchi. Pia anamchora mtu ambaye hapendi kutumikia wananchi wake, bali anapenda kutumikiwa na kufurahia matunda kuwa kiongozi bila kujibidiisha na shida za watu. Mtunzi anaendelea kuchora na kuonyesha madhara ya maamuzi mabaya Kwa kiongozi asiye na uwezo, lakini hafahamu kama hana uwezo. Mwisho kabisa, Topan anaonyesha kama ambavyo Juha wake umekuwa mwiba kwa wananchi wake, ndivyo vivyo hivyo Juha huo unakuwa mwanzo wa anguko na uangamivu wake. Katika kitabu hichi, mtunzi anatutoa katika hadithi za kawaida za Juha na punda wake na kutuleta kwenye maana mpya iliyodumu, hasa kwa upande wa Afrika Mashariki, ya mfalme mwehu asiye na akili na ambaye hakupaswa kuwa kiongozi. Kitabu hichi kinakuwa funzo kwa jamii husika, kutahadharisha na kuelimisha kwa njia ya vichekesho umuhimu wa kuwa na mifumo ya kutengeneza, kuandaa na kuchagua viongozi sahihi wanaokwenda kuwa viongozi wa nchi. Lakini pia mtunzi anajaribu kuonyesha umuhimu wa kugawa madaraka na kuwa na mifumo ya usimamizi ya kiutawala inayohakikisha utendaji sawia na haki kwa mwananchi wa kawaida. Kwa njia fulani, mtunzi anahamasisha uongozi ambao majukumu ni jumuiya kuliko uongozi ambao mtu mmoja anaamua hatma ya kila mtu. Lakini hii ni nchi ya kichaa na Juha ndio mfalme wake. Kila kitu kinakwenda mrama sawa na mambo ambayo nchi na wananchi wameruhusu. Kazi ya fasihi inakamilika na jamii inaburudika. Hii ndio asili ya hadithi za Juha, kama mtu wa kawaida, mjinga mwerevu mwenye punda wake. Lakini kama ambavyo huchukua muktadha wa msimulizi, basi Juha anaweza kuwa mtu yoyote tofauti na yule wa hadithi za asili, ambapo hapa tunamuona Mfalme Juha tunapopata maana nyingine na mafunzo mengine tofauti na ya kimapokeo. Nahamasisha watu kujenga hamasa juu ya kitabu hichi, watu wanunue na kukisoma, kwani kina mafunzo mengi mazuri na ya kufurahisha. Ingekuwa kwa wenzetu, kitabu hichi kilifaa sana kutengenezewa tamthilia. Lakini pia tusisahau pia hadithi za asili za Juha mwenyewe, yeye, majirani na punda wake. Wana mengi ya kutuchekesha na kutufurahisha. Alamsiki.